Mkulima anavyoweka mbolea ni uwekezaji, anavyotumia mbolea shambani ni uwekezaji. Kwa hiyo akiwekeza anatarajia siku ya siku aweze kupata matunda ya uwekezaji wake. Kwa hiyo akitumia mbolea ambayo ina ubora ni hatapata matunda yanayotarajiwa, lakini akitumia mbolea ambayo ni bora atapata matunda yanayotokana na uwekezaji wake. Kwa hiyo azma yetu kuhakikisha kwamba mkulima akitumia mbolea basi aweze kupata faida. Sasa ijapokuwa pamoja na kutumia mbolea, upatikanaji wa mbolea, huwa tunashauri kwamba ni lazima mkulima azingatie kanuni bora za kilimo. Unaweza ukawa mbolea umepata mbolea sahihi, lakini ukaweka mbolea wakati sio sahihi. Mfano mbolea ya kupandia ukaweka wakati wa mbolea unaoneka kama ya kukuzia. Mbolea ya kukuzia ukaweka wakati wa kupandia, haitakuletea matokeo ambayo unatarajiwa. Na pia kuna wakati mwingine hakuna mvua unaweka mbolea, hapo matokeo usitarajie kwamba utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunasema lazima mkulima azingatie kanuni bora za kilimo, aandae shamba mapema, apande kwa mapema, achague mbegu sahihi, achague mbolea sahihi ya kupandia na mbolea sahihi ya kukuzia, na pia palilie kwa wakati na aweke mbolea kwa wakati. Akizingatia haya na baadaye akadhibiti pia magonjwa kama yapo na visumbufu vingine vya akivizuia hivyo, akivijaribu kuvizuia, ni wazi kwamba atapata tija ile ambayo anatarajia.